Niende kwa katibu wa kanisa. Nikamwambia katibu, nilikuwa nimekosea, baada ya kuweka 500 nimeweka shilingi ngapi? Nini? Kwa sababu hajaamua kufanyika dhabihu. Anadhani ni kama anapata hasara. Tuko kipindi ambacho wapendwa, kumtolea Bwana watu wengi wanaona kama nini ni hasara, kama nini hakuna faida, kama nini ni hasara sio na faida. Lakini hapa nipo kukuhakikishia ya kwamba hakuna aliyemtolea Bwana akabaki vile vile. Hakuna aliyemtolea Bwana akabaki vile vile. Kuna baraka zako unapomtolea Bwana. Jamani, haleluya! Kuna mtu hapo unajua Bwana amepunguza kushangilia na kusema amina. Sasa kwa somo hili ili mwishoni wanataka tayari wachukue sadaka yao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako ni wewe. Hivi mnaelewa Mungu hana hasara na hela zetu? Tunaelewa hicho kitu? Yaani shamba wote tukigoma kutoa hapa, Mungu hana hasara na fedha zetu. Ni pale kanisani kwangu tunapaua kanisa. Tunapaulia chuma. Tunapauaji unatugharimu milioni 20. Na ile kanisa lina miaka tu 6. Sasa hivi ni kama miaka 5 na nusu, tunakaribia mwaka wa 6. Tunajenga lile kanisa. Na mshikangu uko pale nyuma. Anaweza kawaambia sasa nisimsimamishe. Baadaye mshikaanza kumpiga maswali mengine. Jamani, Bwana sio sana. Tuna upauaji, lakini anaweza akawaambia yule dada yuko pale nyuma Agnes. Tukiwa tunapaua hela zimeisha. Nikamwambia hivi, kazi hii haisimami hata iwaje. Kuna mtu akaniambia, unajua mchungaji, wakati mwingine vitu vingine vizuri kuwa na hekima. Yaani unashika kanisani hasa wanasiasa, sio hapa hawajaje kambini. Yaani kuna wakati wanaanza kuambia mchungaji, vizuri kuwa na hekima wakati mwingine. Unajua ya mambo yanahitaji makini na nani? Nikamwambia katika hizi milioni 20 zinazohitajika, tumepambana hapa kanisani, hizi milioni 7 tumezipata ndani ya miaka mmoja na nusu. Sasa nikienda kungoja hivi milioni 11, milioni 13 zitakuja sana. Zitakuja miaka 5. Wewe nakoma. Jamani, Bwana sio. Jumapili ya kwanza nikamwambia hivi, kesho tunatakuwa tuna milioni kadhaa zitakuwa ziwepo hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wakadhani utani. Wakashangaa wiki la kwanza nimetafuta hela, tumepambana, tumepambana, kazi imesimama. Wakashangaa wiki nyingine tena Jumapili. Yaani Jumapili nilikuwa nataja milioni mpaka Jumapili ya jana tukaambia jamani, hivi tutakuwa milioni 2,800,000. Tuko pamoja hapa? Kuna mmoja hapa anasema ningekuwa mimi ningehama. Jamani, Bwana sio sana. Mwambie jirani yako komaa pale pale ulipopandwa na Bwana. Tikisha mwanasiasa kidogo, mwambie komaa pale pale kwa mchungaji wako ulikopandwa na Bwana. Aya, hakuna mtu hajaelewa bado. Hebu tikisha mtu mmoja, mwambie komaa pale pale kwa mchungaji wako ulikopandwa na Bwana. Pana baraka zako, pana mema yako, pana majibu yako, pana muujiza wako, pana ushindi wako. Na kuna wanasiasa hapa, mkianza ujenzi utasikia mchungaji, nimepata kibarua, mimi naenda ile Mbula. Tusisikie mwanasiasa yuko hapa. Tukisikia tunakusanya wanasiasa hawa wote.